Kama haujajua ni sehemu gani ambayo unaweza ukapata taarifa mbalimbali na taarifa zenye uhakika wa hali ya juu, basi Uhondo Online TV ni kituo pekee ambacho kinakusogezea taarifa zote za ukweli na uhakika. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Nayo taarifa kutokea Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Uongozi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imefanya mabadiliko ya kitengo cha ujenzi kwa kukisuka upya ili kuweza kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya sita katika kusimamia miradi ya ujenzi. Akiongea na waandishi wa habari leo ofisini kwake jijini Dodoma, katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Abel Makubi amesema maamuzi hayo yamekuja kufuatia ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya ukaguzi wa jengo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka huu. Aidha, management ya wizara imeona ni vyema hatua za haraka zichukuliwe za kujenga upya kitengo hicho na kueleza ofisi ya sera na mipango kuongeza kasi ya uwajibikaji.
Uongozi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tumechukua maamuzi ya kubadilisha kitengo chetu cha ujenzi. Kama mnavyofahamu, hapa katikati Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa Katavi, alikuta kuna mradi pale ambao ulikuwa umechukua muda mrefu kukamilika katika hospitali ya mkoa. Na kwa kweli tumefanya tathmini ya miradi mingine pia, na ndani ya Wizara ya Afya tukaona kwamba kumekuwa na changamoto pia ya washauri wetu na wasimamizi, na ndio maana baadhi ya miradi hasasa ya ujenzi wa hospitali iliyoko kwenye mikoa imekuwa ikichukua muda mwingi, lakini pia kumekuwa na kuchelewa kuchukua maamuzi ya kubadilisha hiyo hali. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kukivunja kitengo cha ujenzi ndani ya Wizara ya Afya, tukisuke upya, tuweze kuwa na mainjinia na washauri ambao watatusaidia kuidrive hii miradi, whether ina operate kwenye mikoa au kwenye wilaya, iweze kwenda kwa kasi inayotakiwa. Kwa hiyo tusingependa kuona matatizo yaliyotokea tena Katavi yaendelee kujirudia katika miradi ya ujenzi inayoendelea chini ya Wizara ya Afya. Tungependa ichukue kasi kubwa, value of money iwepo, na pia quality ya ujenzi iweze kuendana na tunachokihitaji. Kwa hiyo hilo tumeamua kufanya hivyo kwa interest ya kuhakikisha kwamba tena miradi yetu ikamilike kwa wakati na pia pasiwepo na ucheleweshaji ambao tumekuwa tukiona katika baadhi ya miradi kama Katavi. Ni kweli wataalamu tumekuwa tukiwatumia, nadhani kama umekuwa ukifuatilia kwa karibu zaidi, wataalamu wengi kutoka kwenye taasisi zetu kama Chuo Kikuu Muhimbili, kutoka taasisi yetu ya utafiti ya NIMR, kutoka SUA, kutoka mamlaka ya TMDA na taasisi zingine, mahospitali yetu ya Muhimbili na Bugando, KCMC, wamekuwa wakishiriki katika kutoa elimu kuhusiana na hili swala la chanjo. Na hawa ni wabobezi, tumekuwa tukiwahusisha na kuwaomba waelimishe wananchi. Mfano JKCI imeshatolewa elimu, kila mara wanapoenda kuchanjwa wananchi pale wanapewa elimu ya chanjo, na wale ambao wako interested wanaruhusiwa kwa ajili ya chanjo. Kwa hiyo lakini pamoja na kutumia hawa wataalamu, kama ni ulivyosema, bado pia tunawahitaji wanasiasa. Hatuwezi kuwaacha katika hili swala kwa sababu ni swala la kila mtu. Lakini pia viongozi wa dini pia tutaendelea kuwa nao, na watu maarufu na wengine, mfano wanamuziki na watu wengine. Lakini sasa tunachotaka sasa hivi ni kushusha hii elimu iende kwenye ngazi ya vijiji, ngazi ya mitaa. Na hapa ndo tunashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI, ili mamlaka za mitaa ziweze kulisimamia zoezi la uchanjaji. Ili zoezi la uchanjaji sio lazima litolewe kutoka juu makao makuu Wizara ya Afya. Inatakiwa mitaa yenyewe, halmashauri zilichukue kwa kushirikiana na sisi kwa pamoja, ili ziweze kutoa hiyo elimu. Na sisi hata juzi kwa na kikao na wenzetu wa TAMISEMI, tumekuja sasa na mpango shirikishi wa jamii. Huku juu utaendelea kuwepo, lakini chini pia kwenye level ya halmashauri pia elimu iweze kuwafikia wananchi. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo itaenda kwenye mtaa, itaenda kwenye kijiji. Na hapa kwa kweli tutahitaji support kubwa sana ya wananchi wa kawaida kabisa, madiwani, tunahitaji viongozi wa jumuiya Tunahitaji viongozi wa vikoba, viongozi wa machinga, viongozi wa hizi jumuiya SACCOS na viongozi wenye viti wa mitaa, maweo, maveo, waweze kushiriki kikamilifu katika ile zoezi la uchanjaji. Kwa sababu tofauti ya huu uchanjaji na magonjwa mengine, COVID inahitaji tujenge immunity kwa haraka ili tuzuie maambukizi yasiendelee kuwa mengi sana katikati yetu. Chanjo zingine zilikuwa na haitokei kesi kila mara, inaweza ikachukua leo kesi hapa ikachukua tena miezi mingine, kama sio ule ugonjwa wa kusambaa haraka. Huu unasambaa haraka. Kwa hiyo wananchi waelewe kwamba kasi hapa inahitajika ya kuchanja sio tofauti na kasi ya magonjwa mengine, kwa sababu tunataka tufikie 60% ya wananchi kwa muda mfupi ili tuweze kushusha uwezekano wa watu kupata maambukizi mapya au kupata complication ambazo zinatokana na huu ugonjwa kama bahati mbaya mtu atakuwa ameambukizwa.
Kaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.